Tunaitwa tisua. Kwa Kiswahili ni kumbe kumbe, na tunazipenda kwa msimu huu.
Usishangae hamu alionayo mzee Zakaria, kwani hawezi kujizuia kushiriki kitoweo hiki cha aina yake ambacho kipo tayari wakati wowote anakihitaji, kwani hakihitaji kupikwa wala kutiwa chumvi.
Tukipata mahela.
Kumbikumbi ni mdudu wa aina ya mchwa ambaye ni mkubwa kidogo kimaumbile. Hupatikana wakati wa mvua na huchipuka kutoka ardhini. Kumbikumbi hupenda sana maeneo yaliyo na maji wala hapendi jua kali, kwani hufa anapochomwa na jua kali.
Mpaka wakati huu tunatoka kwa nyumba tu, tunatafuta mahali zinatoka kwa shimo, ndio sababu naona tunakula namna hii.
Kaunti ya Kakamega inajulikana sana kwa vyakula vyake vya asili, lakini usishangae kuwaona wenyeji wa eneo hili wakiinama kana kwamba wanatafuta mapeni yaliyoanguka, kwani wote wapo katika hali ya kutuliza matumbo yao. Kwa wengi ni jambo la kushangaza, lakini kwa wenyeji wa kaunti hii ya Kakamega ni jambo la kawaida.
Kumbe tumepata tu zikitoka hapa, sasa hatujaelewa ni nini, lakini tumepata tu watu kukula, alafu tunaanza kukula na ni tamu. Nakula tu ikiwa hivyo, wala kuna hata unaweza chukua, unaweza okota uweke kwa kitu, alafu unaenda kuchemsha unakula na ugali.
Mbali na kuwa kitoweo, pia ni kitega uchumi cha wafanyabiashara wa eneo hili.
Hii ni kumbikumbi tunauza, chakula mzuri, ni mboga, shilingi 50, si tunauza 100.
Hii ndio nyama yetu natural ambayo hainamo kemiko yeyote, haina madhara yeyote na inapendwa.
Kulingana na daktari, kumbikumbi wana manufaa mengi mwilini, ikiwemo kuzuia magonjwa ya moyo na pia kuimarisha siha njema.
They are very rich in protein, they are very rich in fats, and the fats that are in the termites, they are good for our heart. They are also very rich in micronutrients, which if they are eaten along other foods.
Jamii ya Waluhya inajivunia utamaduni huu wa aina yake na wanashikilia kuzidi kuhifadhi chakula hiki cha kipekee. Syombua Peter, Runinga ya Citizen.